Watoto hawa walikuwa jumla watano, ni familia ya watoto saba kwa ujumla, na wao watoto wanaishi katika kata, walikuwa wakiishi katika kata ya Mswakini, kijiji cha Mswakini chini. Na inasadikika kwamba mara ya mwisho walitumia maziwa, mama yao waliwapa maziwa fresh walikunywa, na haijulikani sasa hayo maziwa yalitoka wapi na yalikuwa na nini. Na baada ya hapo mtoto mmoja akaanza kuugua, kuvimba tumbo, wakamchukua yule mtoto wakampeleka Babati, baadaye wakamtoa Babati wakampeleka Karatu. Huko Karatu alikaa kama siku 3 akafariki, ambayo ilikuwa ni tarehe 5. Lakini hao wengine walivimba matumbo, lakini wakawa wanawasikia vibaya, lakini wakawa hawakupelekwa hospitali. Kwa hiyo walikaa nao nyumbani pale mpaka watoto walipoanza kuzidiwa, ndipo walipowapeleka katika hospitali ya jeshi ya TMJ iliyopo Monduli, na pale walilazwa hawa watoto. Walikaa siku 3 pale, watoto wote wanne. Walipopata nafuu waliwa discharge. Baadaye baba yao mdogo na ndugu zake wakawachukua watoto wakawapeleka kwa maombezi, ambapo walikaa nao siku 3 kwa ajili ya maombi. Na katika muda huo baadaye tena watoto wakaanza kusikia vibaya sana kuliko hali ambayo ilikuwepo mwanzoni, na ndipo ambapo walipowaleta katika hospitali hii ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu hapa. Na hapo ndipo vyombo vya usalama walipoanza kujua kwamba kulikuwa na tatizo, kwa sababu muda wote huu hakuna yote, hata watendaji na viongozi katika vijiji na kata walikuwa hawajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kulikuwa na jambo kidogo ambalo lilifanyika la kuficha taarifa za watoto hawa. Na watoto hawa majuzi ndipo walipotangulia watatu walikufa ghafla, amini kwa mfululizo. Baadaye jana asubuhi, na sisi tulikuwa tumeenda kama jana yake, tulimkuta huyu mtoto wa mwisho alikuwa akipumua vibaya, lakini pia akawa amepoteza maisha jana mapema asubuhi. Sasa taarifa za mtaalamu hapa ambaye anahusiana na mambo ya uchunguzi kwa ajili ya watoto, amini kwa ajili ya hasa magonjwa yenye utata au vifo vyenye utata, maelezo yake ni kwamba kuna alama ambazo zinaashiria kwamba kuna kitu kibaya au chakula au kinywaji ambacho kilikuwa hakikuwa katika hali ya usalama, ndicho kilichopelekea vifo watoto hao, kwa sababu kwanza kuna macho yalionekana yalikuwa ya njano, lakini matumbo yalijaa na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa kifupi ni kwamba kulikuwa na aina aidha labda chakula chenye sumu au kinywaji chenye sumu. Sumu gani? Mtaalamu hapa anasema ameshachukua specimen, vipimo au sample kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu sasa, ili iweze kujulikana ni kitu gani ambacho kimepelekea vifo vya hawa watoto. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa sababu tayari mtaalamu ameshachukua vipimo, ameshachukua sample kwa ajili ya kupata vipimo huko Dodoma, na ambavyo amesema kwamba vinachukua takribani wiki 2. Baada ya hapo tutaweza kupata majibu na fomu itajazwa kwa ajili ya kupeleka mahakamani, ili kama kuna mtu yeyote ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine kupelekea vifo vya watoto, sheria sasa ianze kuchukua mkondo wake. Hao watoto bado, amini hao wazazi bado wako wameshikiliwa kwa ajili ya kutoa kusaidia polisi katika uchunguzi. Kwa hiyo mpaka ninavyozungumza mpaka sasa hivi baba na mama wote wanashikiliwa. Wazazi na wananchi wote kwa ujumla, hasa katika wilaya ya Monduli ambako ni wilaya ya kifugaji, ni wilaya ambayo ya kitamaduni, watu wengi wamezoea kutumia mitishamba. Sasa nitoe rai au wito kwamba tabia hiyo iachwe mara moja. Mitishamba, kama unataka kutumia mitishamba, ni ile mitishamba ambayo imeruhusiwa kisheria, dawa zile ambazo ni dawa ambazo zimepewa vibali kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali, kwa sababu unapotumia mitishamba bila kujua kipimo chake unaweza uka overdose, ukatumia zaidi au ukatumia pungufu, kwa hiyo au ukahatarisha, kumbe huo mmea au huo mti una sumu. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba Waache mara moja kutumia mitishamba au kutumia dawa za kienyeji ambazo hazijaruhusiwa kisheria, kwa sababu tunazo tiba za asili, tiba za asili ambazo zimeruhusiwa na Wizara ya Afya na wamepewa vibali na leseni. Lakini ile ya kwenda wewe mwenyewe unachimba mzizi, unachanganya na maji au unachanganya na maziwa au unafanya nini, unakunywa, unaweza kukupelekea vifo au ikaleta madhara makubwa kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo watu waache kufanya hivyo.
Hawa wanakuja asubuhi na kuondoka asubuhi. Wewe unaishi kwa haki gani? Mungu ana faida gani? Ndio pekee linalohitajika. Sasa ni mapema mno asubuhi, wanakuja asubuhi, wanaondoka asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii maana yake nini? Tuwapo katika hali zile duniani hatuna hiari. Na hii ni chenga kubwa sana, inamdhuru mwanadamu. Maana watoto wanaondoka, watu huondoka maisha haya katika kufa katika hali ya ujana, na wengine huondoka maisha haya wakiwa wameshiba siku katika hali ya uzee. Lini utakuwepo? Lini hautakuwepo? Once upon a time, even now unknown. Tangu mwanzo mpaka sasa haijulikani. Ikiwa hivyo, afadhali kupiga magoti kumpenda Mungu kabla ya siku za maisha haya hazijakoma. Sema amina. Twende tukaombe msamaha mbele za Mungu katika yale tunayetenda, na kuomba pia rehema watoto wetu wapate kuishi. Sisi tulikuwa watoto zamani, leo tuna umri, ni zawadi tu, na hata watoto wanakuja duniani kwa zawadi tu. Sema amina. Yote yanayeanza hapa na yale yatakayoendelea katika ile ardhi ya wazazi wao ambako miili itakwenda kulazwa kaburini jioni ya leo, Mungu akabaki kuwa Mungu na huzuni ikakome, furaha yetu ikarudi mahala pake. Sema tena amina.